Wewe bwana, kwenye swala la hela, unakuwaga uko chap sana.
Ah.
Ungekuwa unawaigi vitu vingine. Si, huu bado hujaanza kuangusha huu mdodo huu.
Ah, huu dume huu hajaanza kutoa chochote.
Dume vipi bwana? Mimi nakuuliza huu mdodo. Nauliza dume wewe umewahi kujua.
Hayakui hayo. Wewe aone hivyo hivyo hayakui.
Basi kama haya atakuwa bolibo haya.
Eti
Haya atakuwa boli dodo bwana huu dodo.
sasa nanga tungefanya kwanza vitu vya msingi.
Huu dodo. Hey.
Tungefanya kwanza vitu vya msingi kwanza.
Amejambo ushamaliza. Mimi nimekwambia nakuja nayo bajeti.
Na au vipi?
Mimi nilichofanya kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja bwana mdogo. Unajua maisha kiukweli, mkiwa ndugu mkasaidiana, unatoa lile wimbi la ukoo maskini. Mimi nikiwa nafanya vibarua vyangu, wewe ukawa uko bize na miradi yako kama hiyo unataka kuifanya.
Ndio.
Hapa katikati tunatoa wavivu. Vijana wataona baba anafanya kazi, vijana wataona nani anafanya kazi. Kwa hiyo hata wao wakikua wanakuwa katika mazingira ya kazi kazi. Sawa sawa.
Ndio.
Na hata vile vikao vya kijingajinga, tukutane kila Jumamosi tuwe tunazungumzia, mara unakutana ndugu ataka wakutane kila Alhamisi wajenge nyumba ya familia. Wewe ushakuona nyumba ya familia inajengwa? Wewe ushakuona wapi nyumba ya familia inajengwa? Yaani mama mdogo atoe tofali, shangazi atoe tofali, mjomba atoe tofali, afu wote tukakae hapo hapo tusimangane. Kweli?
Inakuwa sio kweli.
Haiwezekani. Nyumba tukajenga baba bado tunauana, vipi ya familia? Ushakuiona hiyo? Kwa hiyo nikasema bwana mdogo huyu katoa wazo. Kasema nataka kufanya biashara. Mimi nikasema nistakiwi kukuangusha.
Kweli.
Nimetoka huko nilikotoka, nimejibangaiza, nikasema ngoja hapa nimebeba milioni 2, nimletee bwana mdogo afanye jambo lake. Lakini sasa bila ya kujua plani nzima, jambo lako linaanzaje, linaendaje na linaishaje, ili mimi nikusaidie mawazo.
Ah!
Msingi nao milioni 2, ila lazima nijue mawazo yako yakoje na mimi nikusaidie. Maana mimi biashara muda mrefu. Vipi?
Nishachoka mpaka hapa. Ni kwa jinsi nilivyokuwa na hamu.
Usichoke, biashara haitaki uchovu.
Hamna, yani nilivyokuwa na hamu na kusubiria nikajua yani sasa milioni 2, milioni 2.
Nimechelewa?
Hapa hatutoboi. Milioni 2 hatutoboi.
Milioni 2 ndogo. Milioni 2 ndogo.
Yaani shida mjomba, sijui kunielewa nanga. Yaani inabidi mtu ufanye business. Sijui umenielewa?
Ndio.
Business angao, business kweli. Sijui umenielewa?
Ndio.
Hasa milioni 2 hapo inakuwa kama biashara ya mtoto au biashara za kike sasa hiyo unaenda kufanya.
Wee.
Hapo sasa mtu unauza miguu ya kuku au supu supu mapupu.
Acha. Acha.
Umeona?
Ushakuwa na supu ya milioni 2.
Yaani huo sasa kwa milioni 2 unatengeneza biashara gani?
Ndio wewe unatakiwa unipe plani ya jambo lako unataka kufanya, mimi nikusaidie mawazo. Wewe uje kufanya biashara.
Sawa, lakini kwa mtaji huo unakuwa unafanya vitu vidogo.
Wewe ulikuwa unataka mtaji wa kiasi gani na biashara yako ikoje? Hebu niambie biashara yako ikoje ili nijue ni mtaji gani unaweza kukusaidia wewe.
Yaani umeona, kwanza inabidi tupate angalau eka 4. Umeona?
Eka za nini?
Eka 4. Hizo tu za kuzichukua ili mradi pale sasa tupate kuweka nini? Frame. Kwa sababu hiyo sio tena unaenda unakodi, unaenda kukodi frame inakuwa mbaya. Kwa bora kutafuta sehemu kiwanja ambayo eka ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 4.
Ndio.
Unanunua pale ambako tunapiga raundi. Unajua ile raundi ya ukuta. Ukuta hapa ndani tunaweka ofisi. Tukishaweka ofisi hapo sasa inabidi anunuliwe magari kama so 10, 16. Ambayo hayo tunasajili kwenye ile wanaoita ku request. Ku request. So boda boda magari ambayo makubwa na madogo. Ambayo hizi request za kwanza umeona kama kwenye yale magari makubwa hapo unatafuta sasa mtaji watu. Mtaji watu ni nini? Unatafuta uswahilini kule, unapata vikundi hata 5. Unapiga ngoma na nani? Wale wanaocheza cheza wale wadada. Umeelewa? Ambako hao unakuwa unawakodisha. Unasoma kwenye sherehe, bichi, yani kama watu wanataka kwenda bichi hawana watu wa kushereheka nao, wanaenda kwenye mipira, Si umenielewa?
Aha.
Ehe, watu wanachukua pale wanaenda nao, ambao magari mengine yanakuwa anafanya rotation. Hamna kuuza. Si umenielewa? Yaani hapo tu gari zinakuwa zina kwa tukishapata vikundi kadhaa vya ngoma na wacheza chura, hivyo tunakuwa tunakodisha magari ambao yana wacheza chura na ngoma
Na ngoma.
kupigia hela. Umesoma?
Nakusikiliza.
Pia hapo hapo lazima mule mule ndani kuwe na sehemu ya kuuza nguo. Hizo nguo zisiwe za bongo, kwa sababu hivi bongo sinakuwa lokali, watu wananunua vijola vinini vinini, hamna. Kwa hapo lazima kupatikane na mtaji wa maana kwenda China kuchukua nguo kurudi,
Huo mtaji wote natakiwa nitoe mimi.
ambako kule China si umeona kama hivi kanzu zile wanazovaa wale wazee wa Kichina, kuna zile za kike ambazo nyingine zinabana hivi, unaweza ukaweka tu mpasua hapa. Fashion mpya hiyo, unavalisha wale nini wacheza chura, ambako hiyo watu wakiona wanaingia sokoni kununua nini ule mzigo. Umeona? Kwa hiyo ile miduka ile inakuwa kama mitatu minne inatulia pale ndani ya ofisi.
Fanya ha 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 ha
Yaani ndo nini
ha. Hapo bajeti shilingi ngapi?
hapo, angalia mnamna hapo 200 300, umeona, 400 500 hivi, umeona,
Elfu. Yaani 200 300 elfu au 200 300.
milioni, sijui umesoma. Ndio maana nakwambia kwa milioni 2 hapo tunakuwa tunacheza sasa.
Milioni 200.
Wewe hapo unafanya nini kwa milioni 2?
Hapo milioni 200.
Yaani ujue mimi mawazo yangu ni mapana, kitu ambacho nikifikiria hivi, nikipiga window na akili yangu, ikiinvest hapo hapo napiga hela.
Ndio. Ndio.
So swala la kusema eti unaanza tena unajidunduliza dunduliza baadaye ndo uje uokote, inakuwa sio kweli. Yaani sasa unakuwa mtu unacheza, bora yani unajitoa, afu ukishajitoa unakuwa kazi yako kuvuna.
Umesema unachukua eka 4 hapo?
Eka 4 afu unazipiga round ndani na ofisi magari kibao
Alafu magari mangapi umesema kwanza nayo?
10 15, hizo ndinga tu.
Ambao hizo unaenda mtaani?
Unachukua piga ngoma na vyura unawaajiri. Hasa hapo wale unawaajiri kimkataba.
Ndio.
Kimkataba. Hapo bana, kwa mwezi mtu atakula hata laki tatu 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 pale. Safi. Unakuwa nao ile timu. Timu hata 5.
Haya.
Baada ya mwaka umesikia?
Haya.
Nanga.
Haya.
Nanga.
Haya baba.
Sasa mbona unaondoka na hiyo hela?
Haya.